Tunaendelea na vidokezo ambapo wazee wa jamii ya Wabukusu na Wasabaot katika kaunti ya Bungoma wanashirikiana kukuza maadili miongoni mwa vijana wanaopashwa tohara kwa kuhakikisha zoezi hilo linazingatia mila na tamaduni zao. Wakizungumza Bungoma kwenye kongamano lililoandaliwa kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu, serikali ya Kenya na Finland, wazee hao wamesema kuwa ni sharti wazee wa jamii hizo kufanya kazi pamoja kuhakikisha zoezi la upashaji tohara ni salama. Aidha, wameitaka serikali ya kaunti za Bungoma kuhakikisha sheria walizobuni hapo awali kwenye mkutano wao uliofanyika eneo la Mabanga zinaidhinishwa ili kusaidia kutoa mwelekeo kuhusu masuala ya utamaduni na mila, ikiwemo kuzuia ukeketaji wa wanawake hasa kwa jamii ya Sabaot.
Tumeona saa hii watoto wetu wamebadilika. Watoto sisi zamani tulipokuwa tukiimba nyimbo za kuminya, tulikuwa tunaimba nyimbo za heshima. Siku hizi watoto maneno ya kuimba nyimbo wameshakuwa wabaya sana. Wanaimba nyimbo zile ambazo hazifai. Tena wanakuja na mapanga, wanakuja na marungu, wanakuja na shoka ndogo ndogo hizi. Zile shoka zinaweza kuleta madhara. Hata kwa boma wanaimba nyimbo mbaya ya kumtuzi mama wa mtoto.
Saa hii tunataka sisi Wabukusu na Wasabaot tuwe kitu kimoja, tufanye kazi pamoja, watoto wasichana wastahiliwe na vijana watahiliwe. Na tunataka mwezi hii ya 8 vijana ambao wanaimba manyimbo ambayo inatusi wa mama na wazee ambao wamekaa hapo wakome.